Okay, sasa nataka nikuelekeze namna ya kufungua au kudownload wallet au kufanya usajili. Kwa hiyo utaingia Play Store then utadownload hiyo Trust Wallet. Utaandika Trust Wallet itakuja, itajidownload. Hii tunasaidia kwenda kufanya kuchukua address wallet ili tukachukua address wallet kwenye BNB Smart Chain au BSC Smart Chain, okay? Ili tuka paste kule kwenye CPEN app ya CPEN tuna mining hizi sarafu. Kwa hiyo uta install then tayari hapo usha install utai open, okay, app utai open. Usha open itakuwa kwa namna hiyo hapo. Kwa hapo kuna sehemu imeandikwa create a new wallet kwa mpya ambaye una wallet utabonyeza hapo, lakini ambaye tayari unayo utabonyeza already I have a wallet, then uko mbele utaona cha kufanya. Kwa hiyo tutabonyeza hapo create new wallet kwa wale wapya. Okay, kama unayo utabonyeza I have already. Kwa create new wallet then itaweka hiyo, utatiki hicho kibox hapo chini, alafu uta continue. Kisha continue utakuandikia hapo, utakuja hapo utabonyeza, utaandika password. Hakikisha unaandika password ambayo hutoisahau. Alafu utairudia tena password ile ile. Utairudia tena utaiandika. Hiyo ni password yako kuingia kwenye app. Hakikisha zile password hauzisahau. Sawa. Kwa utaandika mara kwanza itakuja utaandika tena mara pili, lakini ni zile zile. Kwa hapa utabonyeza hizo vibox. Utabonyeza kwenye vibox ili uweke tick ili tu continue, maana yake unakubaliana na hizo back your wallet now. Utabonyeza hizo vyote hivyo then uta continue. Utakuja sehemu hiyo hapo. Sehemu hii imekuleta hapo kwa sababu ya hizo recovery phrase. Hizi recovery phrase zinasaidia sana kama account yako au wallet yako, app yako ume uninstall au umepoteza simu au umeifuta, then ukataka kuirudisha app yako, utatumia hizi recovery phrase, alafu ndio utaenda kubonyeza password. Lakini recovery phrase ni muhimu, kwa hizo utazikopi pembeni. Hakikisha unazikopi pembeni. Unaweza ukaziandika ukazikosea, kwa sababu unataka uzikopi hivyo hivyo. Baadaye utaulizwa kama utataka uta download tena au app imefutika, utazirudia hizo. Hizo ni recovery. Kama kuna pesa zako ukiziingiza hizo hapo ndo recovery, una account yako inarudi ile ile. Usipoziongeza hizo, maana yake itabidi ufungue account nyingine. Kama account yako au wallet yako ilikuwa ina pesa, maana yake ndio zifanya zimepotea. Kwa hiyo utabonyeza continue. Hapa wamekuwekea tu zikopi, utabonyeza continue, then inakuwa tayari ushafungua hiyo wallet ya Trust Wallet yako. Utabonyeza done, then utabonyeza enable hapo, unakuwa tayari una wallet. Kwa hiyo sisi tutakwenda kucopy Binance Smart Chain, tutaenda kucopy address ya Binance Smart Chain, tutaenda kuweka kule kwenye CPEN ili token zetu ziweze kuingia kule. Kwa video inayofuata nitakuelekeza namna ya kuweka hizo address.